Kwa mimi nawaomba, sio kwamba na maslahi na Wasafi TV. Kwanza sio rafiki zangu, kwanza sina mazungumzo nao, kwanza sina urafiki nao kabisa, na hamjawahi kuniona kwenye chombo chochote cha Wasafi TV. Kuna mambo mengine kama umepata fursa ya kubarikiwa, lazima uwakumbuke wazazi wako. Mama alikujaza maneno, baba alikujaza maneno kwa habari ya mzazi, ya mama yako, ya baba yako. Ukiwa na mwaka mmoja akili yako inaongozwa, na miaka miwili kiserikali, ukiwa na miaka 18 ndio mwisho wa kuongozwa, unajiongoza mwenyewe.
Yeah, Mwana HAS_BILLION, najua kwamba unatambua yale ambayo yamekuwa yakiendelea sana kwa social media platforms. Tumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumziwa, lakini miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo leo unahitaji ni ukuletee Mchungaji Mashimo ni kuhusiana na kipindi cha Sunday Worship, moja kati ya vipindi ambavyo vinaendeshwa na watu maarufu, lakini pia watumishi wa Mungu in one way or another. Tunamkuta pale Masanja Mkandamizaji, lakini pia tunamkuta Lilian Mwasha. Sasa Mchungaji Mashimo amekuwa sehemu ya wachungaji ambao wanafanya kazi zao, tunaona stendi ya Mbezi, lakini pia tumekuwa tukiwaona kwenye social media platforms nyingine nyingi akiwa anazungumza. Nikasema sina budi kuweza kupiga naye story kwa sababu mwanzoni nilisikia anahitaji kuwa sehemu ya watu ambao atafikia platform kubwa, lakini ni kwa namna gani ambavyo anaweza kaifikia platform kubwa? Ni kukutana na media ama platform zingine ambazo zinampa airtime ya kuwafikia Watanzania wengine. Sasa endelea kuwa karibu na HAS_BILLION, nikusogezee moja kati ya exclusive interview ambayo imenifanya niweze kufanya naye, na at the end we have this one.
Kwa mimi nawaomba, sio kwamba na maslahi na Wasafi TV. Kwanza sio rafiki zangu, kwanza sina mazungumzo nao, kwanza sina urafiki nao kabisa, na hamjawahi kuniona kwenye chombo chochote cha Wasafi TV. Hamjawahi kuniona kabisa kwenye chombo chochote cha Wasafi Media. Kwa naomba tu, kwa sababu ya kibinadamu, kile kituo kimebeba roho za watu wengi, kimeajiri watu wengi. Miezi 6, kuna mtu ana familia, kuna mtu amepanga nyumba, anahitaji apate mshahara, alipe kodi. TCRA, naomba sana msamaha wenu, mwasamehe Wasafi TV.
Yeah, so mchungaji, umeongea mambo mengi sana kuhusiana na Wasafi, lakini pia ningetamani kusikia ushauri wako kwa DiamondPlatnumz kwa sababu DiamondPlatnumz ndo mtu pekee ambaye amebeba sana majukumu ya baadhi ya watu kwa kuwalipia gharama ambazo inabidi awalipie, lakini pia kama sehemu ya mshahara. Sasa hivi kituo chake kimefungiwa. Nini maoni yako kwa DiamondPlatnumz?
Maoni yangu kwa Diamond, afanye akae sana babake. Yamkini pia haya yanayotokea inaweza ikawa ni laana pia. Sababu ukiangalia tukio lenyewe lilotokea la Gigy Money, ukiangalia nguo alizovaa, tukiangalia sehemu gani kwa uchi pale, umeelewa? Yaani wewe utashangaa tu. Umempata vizuri?
Kuna mazingira tu, muda mwingine hii ni sauti ya Mungu. Diamond kutengeza nani? Nini taarifa kubwa sana kwamba kama anajigamba yeye ni zaidi ya baba yake, ni zaidi ya baba yake. Kumbe kuna siku moja tu mali alizonazo zinaweza zikapotea. Umepata vizuri? Hii ni taarifa kwamba mali ulizonazo siku moja zinaweza zikayayuka. Mimi naombea msamaha, lakini Diamond atengeneze na baba yake. Hata kama mama yake kama alimwambia baba yako hafai, kama shangazi yake alimwambia baba yake hafai, kama dadake, kama mama yake mdogo alimwambia, baba yake alimwambia baba hafai, basi akumbuke jambo moja tu alilowahi kulifanya baba yake, yeye akawepo. Amshukuru baba yake kwa kutumia kiuno chake kuweka mbegu za uzazi kwenye mfuko wa mama yake na akazaliwa. Hilo tu linatosha kujipambanua. Serious. Kama kuna mabaya mengi ya babako, baba katili, alinitelekeza, sio alifanyeje, kama kuna maneno kama hayo na kama kuna watu wamemshauri hayo, mimi ni muombe Diamond akumbuke wema mmoja Kwani baba yake angeenda kufanya masturbation, zile mbegu zikamwagia kule, Diamond angekuwepo?
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca
Angekuwepo? Angekuwepo? Kuna vitu vingine wa Tanzania tuangalie, ziko baraka za natural kabisa zimo kwenye mioyo ya wazazi wetu, awe ni mbaya awe ni mzuri, zipo. Sisi watoto hatuna mamlaka ya kumhukumu mama, kumhukumu baba. Hata kama baba aliniacha, mama alinitupa chooni, hatuna nguvu hiyo.
Despacito,
Kwa Diamond nasema tena, yawezekana matukio ni taarifa ya Mungu kwako kwamba kuna siku moja tu mali zako, utajiri wako anaweza akaunyamazisha.
poquito a poquito.
Siku hii kamuuliza Ayubu. Ayubu alikuwa na mali nyingi. Siku moja tu watoto watakafa. Siku moja tu mang'ombe, makondoo takafa. Siku hii. Siku hii. Lakini Ayubu aliendelea kukaa mbele za Mungu na kumtafuta Mungu, na Mungu akamwongezea. Kwa Diamond bado wa Tanzania tunamhitaji. Hata kama hajaokoka, hata kama hamjui Kristo, lakini Diamond bado wa Tanzania tunamhitaji na Mungu anamhitaji sana.
Tú eres el imán,
Atengeneze na baba yake. Nilizungumza 2016, 2017 na 18 na 19 nikazungumza mpaka mama yake akanitukana. Bisandra alinitukana. Lakini nilishuka chini sababu ni mama. Nimepata vile nani mama akinitukana sasa kumjibu. Alinitukana. Alinitukana kwa sababu tu ujumbe mama niliusema Mungu alinipatia kwa habari ya ushirikina na uchawi. Sababu Mungu alinipa ufunuo mimi kwa habari yake kwamba kuna nguvu ya mama inafanya kazi na Diamond ili Diamond asiende na babake. Kama mnakumbuka, baada ya unabii ule Diamond alionekana ofisini kwake studio akiwa na babake. Sasa ule muonekano wa pale, baadaye Mungu aliniambia sio halisia. Kama Diamond hivi akiamua kubadilisha maisha ya baba yake, hapo anapokaa pale, si ni siku moja tu anagawa shilingi ngapi? Kama umeajiri watu zaidi ya 100 na kitu, na una mabodyguard kibao. Umeona vizuri? Kuna mambo mengine kama umepata fursa ya kubarikiwa, lazima uwakumbuke wazazi wako. Mama alikujaza maneno, baba alikujaza maneno kwa habari ya mzazi, ya mama yako, ya baba yako. Ukiwa na mwaka mmoja akili yako inaongozwa, na miaka miwili kiserikali, ukiwa na miaka 18 ndio mwisho wa kuongozwa, unajiongoza mwenyewe. Kibibilia ukiwa na miaka 22 ndipo unaanza kujiongoza mwenyewe, unaanza kuchambua mlenda, mchele na mpunga. Hapa ilipo sasa, hatuwezi kumdharau babake Diamond. Diamond wala hatuwezi kumnyoshea mkono Bisandra kwamba ndio tatizo. Sasa hivi ni Diamond mwenyewe ajipambanue, baba yake anamtendea nini? Kama zile mbegu zile za uzazi angezitoa, angeanza kujichua babake, akafanya masturbation kule chooni, akazitolea kule au popote pale, Diamond asingekuwepo. Kwa hiyo na si Diamond tu, na si Diamond tu, ninazungumza pia kwa habari ya Watanzania wote mnaochukia baba zenu, mama zenu. Mimi niwaambie ukweli. Sikiliza, ngoja kusomea andiko. Kwambia ni ukweli. Ha, mchungaji unaongea tu ngo. Mimi naongea ukweli hata mkinichukia. Hamnilishi, hamnivishi, hamjanita nyinyi, nimeitwa na Bwana. Na ndio maana nahubiri injili ya kweli. Nahubiri injili ya kweli. Nataka nikuonyeshe kitabu cha Methali sura ya 30 na mstari wa 17. Sikiliza.
Favoritos. Despacito.
30:17. Unaona ile andiko? Methali sura ya 30 mstari wa 17 imeandikwa, jicho la mtu amziaikie babaye na kuzalau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Sasa macho yanayosema haya sio macho ulionayo, ni fursa, ni nyota yako Mungu anaiondoa, ni kibali chako cha ukubalika Mungu anakiondoa. Kuna kunguru, tafasiri ya kunguru ni uharibifu. Na kunguru akichukua mzoga, anachukua mzoga kunguru hapa, Alafu anasimama hapa. Alafu sasa Mungu akaliona hilo kwamba kunguru aking'oa macho atasimama pale, akitishiwa tu hivi atadondosha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,